Nataka muongee kitu serious. Yaani hiki ambacho kilitokea, nakumbuka mimi wakati jambo linatoka linafanyika, nilihoji ni kipi ambacho ama ni kanuni ipi itakuja kutumika iwapo madhara yatawakuta Yanga nje ya uwanja halafu mchezo usiendelee. Yani pale Yanga wametoka, jambo limewakuta wakiwa nje ya uwanja halafu madhara yaliyowakuta Yanga huko nje yanafanya mchezo usiendelee.
Na bodi ya ligi nje
Ni kipi ambacho kitatokea? Ni kanuni ipi ambayo itatumika?
Itatumika.
Automatically Yanga atakuwa ameforfeit the game kwa sababu wakienda kumtafuta kwenye maeneo rasmi hayupo.
Hayupo.
Jambo lilomkuta nje ya jurisdiction za bodi ya ligi haliwahusu.
Hazipo kikanuni.
Yani bodi ya ligi, wewe ukigongwa na gari uko nje ni wewe na watu wako uko nje.
Ni wewe bwana.
Ukigongwa na gari uwanjani hilo ni jambo lao kwamba bwana amedhurika akiwa uwanjani. Kwa hiyo hicho kiongea Mandala ni kitu sensitive sana na yawezekana tu hakijawekewa
Hakijawekewa
labda msimamo mkali.
msimamo wa
Bodi ya ligi ilipaswa kuja kujibia hili kwamba mtu aliyetoka uwanjani ameenda sehemu ambayo ni nje ya mipaka ya uwanja, huyu mtu adhabu yake unaiweka katika engo gani?
kujibia.